Katika maadhimisho ya siku ya wakunga duniani ambayo kitaifa yamefanyika katika mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa programu kutoka Wizara ya Afya Dr. Catherine Jackson amewataka wananchi kushirikiana ipasavyo na wakunga katika jitihada za kupunguza vifo vya wanawake vinavyotokana na uzazi.
Kuchukua fursa hii kuwaasa wakunga wote kuwa kazi mnazozifanya ni muhimu sana katika kuondoa maisha ya kina mama na watoto. Hivyo ni muhimu kufanya kazi kwa weledi, uangalifu, uaminifu, kujituma na kufuata maadili ya kiukunga ili kuwezesha huduma hizi kuwa rafiki kwa wanaohitaji, haswa kina mama. Kwa kufanya hivyo, taaluma ya ukunga itapata heshima kubwa na kuthaminiwa. Nitumie fursa ya siku hii ya maadhimisho kutoa rai kwa wananchi wote kushirikiana kwa pamoja na wakunga kuhakikisha kuwa tunapunguza vifo vya wanawake vinavyotokana na uzazi pamoja na vifo vya watoto wachanga. Ninaamini kuwa maadhimisho haya siku ya wakunga duniani yatakuwa chachu ya kuendelea kusimamia taaluma ya ukunga, taratibu na kanuni kwa nia ya lengo la kutoa huduma bora kwa wananchi.
Kwa upande wake, Felista Bwana, mratibu wa miradi ya huduma za afya za uzazi, mama na mtoto, shirika la Umoja wa Mataifa yanayoshughulika na idadi ya watu UNFPA, amesema kuwa bado uboreshwaji wa elimu kwa wakunga unahitajika.
Elimu inayotolewa Tanzania haimtoi mkunga kama mkunga kutokana na viwango vya kimataifa vinavyotakiwa. Bado hatuna mkunga kama mkunga. Elimu yetu ya hapa imechanganya, tunamuita muuguzi mkunga kwa sababu anasomeshwa vitu vyote na anatoka kama muuguzi mkunga. Sasa kuna mahali kuna upungufu wa muda wa mafunzo, kuna upungufu wa zile skills na study ambazo alitakiwa awe nazo mkunga. Kwa tayari tatizo linaanzia kwanza kwenye habari yote ya mafunzo.
Makamu wa Rais wa Chama cha Wakunga Tanzania TAMA amesema kuwa bado zipo changamoto licha ya uwepo wa jitihada za wakunga katika utendaji kazi wao.
Wakunga, ili niitwe mkunga, niwe nimeandaliwa vya kutosha, niweze kutoa zile huduma za ukunga kwa yani niweze competently kudeliver huduma za ukunga. Na hii kwa njia hiyo nitasave maisha ya mama na mtoto, kwa sababu tunapoongelea dharura za uzazi, ni dharura kweli kweli, ni dharura ambayo inahitaji kwanza mkunga aweze kufikiria, aweze kutambua kwamba hapa kuna shida na aweze kufanya maamuzi ya haraka.
Kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya wakunga duniani ni wekeza katika elimu ya ukunga, kupata wakunga mahiri. Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.